Ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka One TV na Mwangaza TV, endelea pamoja nasi. Mimi naitwa Roger Seko Rafael. TV yako bana, tumekuja kujitembeleza maeneo haya ambayo unayajua, ambapo yapata siku kadhaa kulikuwa kunasikika milio ya risasi, ambao ukiangalia magaidi wa M23 walivamia maeneo ya Kigurwe na tayari tumeshazunguka bana. Tuliona tusijisikilie kwa mdomo tu, lakini tutembee katika maeneo haya, na tumezunguka katika vijiji vingi sana hapa, kwa sababu tulianza baada ya kutoka Sange, ukishuka unakutana kijiji ambacho kinaitwa Kigurwe. Baada ya hapo unakutana Nyangwe, akisha hapo Kaberagule, ndio baada ya hapo sasa hapa hivi kwenye tuko sai bana ni maeneo ya Ndunda, kwa sababu kama unawahi unaelewa maeneo yenyewe. Baada ya kilalo hapa maeneo hapa ni Ndunda, na hapo chini bana ni Burundi, yaani hapo unakuwa mpakani, hapo tayari unaanza Burundi. Na tumezunguka tumeona mengi sana ambayo tusiwe tunasikilia kwa watu, lakini tunakuja kuletea habari ambazo ni kweli na sahihi kupitia Baraka One TV na Mwangaza TV. Lakini habari nyingi sana ambazo wewe utazipata sana kwa taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakujia nazo. Lakini kwa ufupi tu tumekutanisha hali ya wananchi iko salama kabisa, lakini isipokuwa tu yale tu manyanyaso mengi ambayo waliyapata wakati wa kipindi cha M23, kwa sababu M23 ikufika maeneo haya ilisha ndio Kigurwe, na ndio hapo kwenye ilikuwa nachia front yao ya mwisho na Kabunambo, na ndio hapo maeneo tulishapafika. Nadhani kwa siku zilizopita uliona yale ambayo tuliyaona na yale tulisikia na tulikuonesha mengi sana kuhusu Kabunambo, na leo tumekuonesha mengi sana kuhusu Kabunambo, Kigurwe na maeneo mengine haya Nyangwe, Kaberagule na hapa tuko Ndunda. Kama unavyoona hapa kunafanya kazi za wananchi ambao wanafanya kazi nzuri za kiuchumi za kuingiza pesa, na ni vijiji ambavyo viko vizuri sana. Inatakiwa kutembelea huku kuangalia jinsi maeneo yanatulia, yako vizuri sana, wananchi wanaishi vizuri sana, na nadhani umeona mengi na tumeyasikia mengi. Hii ni barabara hii, shida ni barabara, kwa sababu hata na sisi kwa kuja, ndugu zangu, na ndio maana serikali inatakiwa kujihusisha na hii, sio kusema kwa sababu tuko watangazaji tutazungumza, lakini serikali jitahidi barabara, wananchi, angalia mapikipiki kwa kupanda ni tatizo kubwa sana sana kabisa. Angalia kilalo kilianguka, nadhani ni kupitia ziwa hii niseme mtoni kidogo ambayo iliwahi kuangusha kilalo, na hii inaleta matatizo kwa wananchi, kwa sababu wananchi juu vuke kilalo hapo wanatakiwa kuvuka maji, na sisi watangazaji wako tumeroana mguuni, angalau tukuletea habari sahihi. Na ukiangalia kweli shida ni barabara kabisa, wananchi kuvuka kutosha huku kutoka Ndunda uende huku Rusabagi na vingine vijiji ni matatizo kwa sababu ya barabara. Serikali jihusishe. Rais wa nchi alisema programu ya development ya 45 territoire, na wanatakiwa kujihusisha na huku vile vile wananchi, sio kama wamesaulika, na watengeneze barabara, itakuwa ni vizuri zaidi. Asante, endelea pamoja nasi ndugu watazamaji.
Hapa ni barabara ya Ndunda, tunaenda Ndunda, tunavuka kutoka Rusabagi kwenda Ndunda. Haya, Baraka One TV. Bo, hapa kuna kilalo yenye
Ilibomoka.
ibomokaga. Ni depuis siku gani? Depuis mwaka gani?
Mwaka gani? 2023.
Depuis 2023 ndo ilivunjika.
Kuna msagoro kuna wesora. Na huyu anavuka.
Sasa nyie ni wakaji wa huku Ndunda. Hii kilalo mshafanyia malalamiko juu ya serikali labda kutengeneza ama?
Bashaka sema sana. Hawajali hata.
Ah, vijana. Me hivi sinaua circulation kati ya Rusabagi na Ndunda. Ni shida kupita mai hivi.
Ni shida sana.
Yeah.
Manake mtoni kishayala wanataka mabasi ndio anaweza kurusha mbasi.
Mabase.
Mabasi.
Mtu anamuikalisha mbasi.
Kisha anavuka.
Eh.
Unamvukisha.
Ah. Ewane, serikali nafikiri ba député provinciaux nationaux, mnajua huku ni Ndunda, huku ni Rusabagi, tunatoka Rusabagi na hivi ni kuelekea Ndunda, sawa. Na kama unavyoona kilalo hapa kimevunjika, ina maana hakuna mahusiano. Hii mai hapa ili déborde hii ina déborde mtoni ile kule, mtoni ile yake ndo ile kule. Kwa hiyo inatakiwa ikuwe na shuka kwa kule, lakini ili déborde ikavunja kilalo kama unavyoona, na ndo hii yenye inakuja mpaka huku hivi. So tutazidi kuwa na kuletea taarifa zote kutoka huku kwenye uwanja wa mapigano huku. Yes.
E bwana, ndugu watazamaji, hapa tuko maeneo ya Ndunda.
Na umeshasikia mengi sana, na niko na kiongozi hapa. Jambo afande.
Hatujambo.
Na shukuru tena kwa kuwepo hapa.
Asante.
Ndio afande, sisi ni watangazaji, tumekuja kuangalia hali jinsi inavyoendelea Ndunda. Upande wako hali ikoje tangu milio ya risasi ilikuwa nasikika na maeneo mengine ambayo ilikuwa?
Oh, kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Baadaye mida iliyoisha ndio ilikuwa ni hatari hapa. Ilikuwa ni hatari ule mlima ule ndio adui alikuwa nakaba pale. Hapa Chamati hapa.
Ah, Chamati.
Chamati ndio adui alikuwa nakaba. Kwa ukisikia risasi nalia kila muda wote ni pale. Kila muda ni pale.
Ndio.
Bo tukawasukuma wakatoka pale ndio wakavuka ngambo ya Kigurwe. Ili kuvuka ndio majuzi juzi ndio wakaondoka. Kwa sasa hivi tuko kabisa, tuko salama salamini na population tuko bien kabisa, japokuwa tu umaskini tu.
Ndio. Ndio.
Umaskini tu, watu wameacha mamimea zao, sio wakakimbia Maburundi, unajua mahali ya vita ndio hivyo tena wanajua. Wakaenda Burundi, wengine sehemu nyingine, unaona. Maminji manini ipo manyumbani, mengine amebakia shambani huko, na nafasi ya kupeleka sokoni ndio ilikuwa bado inatatiza. Kwa saa hizi sasa kabisa hivi ni omwe, labda tutaanza kupata mafanikio.
Hali ya wananchi kwaje, wale wenye walibakia tangu hii ghasia yote ya vita ipite?
Wananchi tuliwahi kuwa karibu karibu na wenyewe, sababu wenye walijisikia kama na wenyewe hawezi kutoka, tukabaki na yeo.
Ndio.
Tatizo haikuwa ndefu, haikuwa ndefu. Ni ile ile tu, sababu unajua kama vita mahali ipo, vita mahali ipo ndio hivyo tena.
Kiongozi, wewe unatumika mwenyewe ama uko jenerali wa juu yako ama ni wewe ndio unaongoza maeneo kwa?
Mimi ndo kamanda naongoza huyu mtaa kuanzia hapa kumtoa maji wa Sange, hapa ngambo ya huku Ndunda, Ndunda yote hivyo na Rurimbi.
Ndio. Hali kuhusu hapa, kwa wakati tulikuja hapa, hali ya barabara iko mbaya na kilalo.
Barabara tatizo.
Hii kilalo kilipata tatizo hivi tangu wakati gani?
Kina miaka miwili. Kina miaka miwili wajenzi walijenga, baada ya kujenga naona hii nguzo hapa ipo safi. Sasa ile maji kawa nyingi ndio kabomoa.
Ndio. Ndio.
Unaona hapa hivi ilikuwa ni fasi mbaya sana.
Ndio.
Sasa hivi unaona kama pikipiki zinasumbuka sana. Hata wamama wenyewe kuteka maji hapo wanasumbuka.
Ndio.
Wanasumbuka, ndo tumejaribu masalongo ili tuone kama tutapata njia ya kupenya hata kidogo.
Na hili mshaka wewe kuambia viongozi wa serikali na mashirika za kiraia juu watetee kuhusu tatizo la kilalo?
Bado ndio tulikuwa tumeongea sasa wakati wa vita kwa mfano ingia.
Yeah.
Ya, kitu kwa tumejitahidi kusema ndio sasa vita ikaingia ndio ikawa hivi. Tunasubiri yale kwa saa hizi tujue jinsi labda watakumbuka au sijui.
Ulisema kwamba wamama wanashota maji ya mtoni hapa.
Ndio.
Je, hali ya afya kwao inakuwa vizuri ama kwa mashirika ambayo zinakuwa zinasaidia za kiutu juu ya kuweka dawa kwenye maji?
Oh, wanawaga. Wanakuaga mashirika fulani fulani wanakuja na maji wanatia hapa na madawa zao hapa, kutoka kwa maji hapa na watilia dawa, ndio hivyo hivyo.
Je, mwa hii kipindi cha vita walikuwa wako ama walikuwa wameondoka kidogo?
Kipindi cha vita walikuja kama safari mbili hivyo.
Ndio. Ndio.
Walikuja kabisa, wamejitahidi wakaja na madawa zao wakatia hapa ili watu wapate afya nzuri.
Uhusiano wenu nyie wazalendo na wananchi iko aje kwa wakati huu?
Kwa kweli kwa saizi tupo safi kabisa.
Ndio.
Tupo safi, tunakubaliana.
Ndio.
Naona wengine bado wangaliki wanakimbia kimbia, wangaliki wanakuja ili tuwaambia waje, wa kutoka mbali waje kabisa, tatizo haipo na hatuna tatizo na raia kabisa.
Ndio. Neno lako inaweza kuwa nini kama wito kwa viongozi? Hali imepita na umesema neno moja hapa ya umaskini.
Yeah.
Unaweza ukasema nini kama wito kwako kwa serikali kusaidia watu wa?
Kwa serikali naona kama mimi kwa kivyangu naona kama watu wengi wanalia njaa.
Ndio.
Njaa sababu watu wengi wameacha mashamba zao ngali ndogo, mimea ngali midogo, sasa hivi njaa inabidi wapate hata chakula.
Ndio.
Wasije chakula wale sababu wapate nguvu ya kutafuta vingine vya kipo ama kigobe, walima kigobe ili wapate chakula. Maana wanasumbuka njaa, njaa kabisa.
Ndio. Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Asante sana.
Asante kabisa.
Ndio. Tuambie na wewe hali kwa upande wako. Sisi Watanzania tumesema kwetu juu yetu tuliona. Naona kilalo hapa kupana na moto hapa hivi.
Oni na kupaona hivi muda mwingi yani siku ya posho hakuna mtu anapaswa kulima na za kama pale kwa maji sokoni.
Na anapata kupumzika. Wewe ndio unaangalia maeneo ya huko ndio. Na hivi kwa jitembeza ama tuko tu maeneo yako?
Kwa sitembeza. Sisi watu.
Basi kwenyewe kumefanyika